Kutokea hapa yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, Dar es Salaam. Hapa inafanyika jambo la uuzwaji wa vifaa vya Young Africans kwa punguzo la bei, ambapo kwenye uongozi wa klabu ya Young Africans umeamua kuipa jina Zawadi kwa Wananchi. Tazama wananchi walivyopanga mistari, mistari 1, 2, 3. Wengine wakifika hapa mapema asubuhi, wengine ndio wakiwa wanawasili sasa hivi. Lengo ni kuweza kununua vifaa hivi. Watu ni wengi kweli kweli, mvua ama jua, joto kali si shida kwa wananchi. Wanachojali wao ni kupata bidhaa zao ambazo leo hii zinauzwa kwa bei punguzo. Tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha namna ambavyo tunaweza kupata mfululizo wa tukio hili hivi mapema kabla watu wakiwa hawajanunua, wakiwa wananunua, baada ya kupata mizigo yao wanazungumza nini. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuende tukazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa kujua furaha yao, kiu yao, wale ambao wako foleni, nini ambacho wanakiwaza, wale ambao wameshapata furaha yao ni vipi na mengine kama hayo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania.
Nzuri.
Umekuja?
Nimekuja kununua vitu, si umeona vimetangazwa?
So wanasema eti kwa sababu bei rahisi ndio maana mnajazana.
Hamna cha kwamba bei rahisi, watu tumetoka mbali. Tumetoka mbali kuja kusapoti timu yetu.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Bunju B. Nimeacha kufanya shughuli zangu nimekuja hapa kwa ajili, nimetoka Bunju B.
Na umekuja kununua kwa ajili yako na familia? Umekuja kununua kwa ajili yako na familia?
Nimekuja kununua kwa ajili yangu na familia. Nimeshanunua chupa nishaweka kwenye gari kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya maji, na mimi mwenyewe niko kwenye foleni bado.
Kama shilingi ngapi hapa unaiteketeza?
Hamna shida, talaki ikipotea haina shida, ni kwa ajili ya timu yangu.
Na hata kama kesho mkiambiwa kuna vingine tena mtakuja.
Tutakuja tufanye nini? Yanga yetu tunaipenda.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika mida sio mirefu sana. Na kama saa zima hivi.
Naona mimi nataka ile jezi na zile tracksuit.
Hamna shida, vyote itakachopatikana nitachukua.
Unajiamini sana.
Na wasiwasi gani ndugu yangu? Yanga naipenda hasa Mayele. Acha kaja kutuheshimisha. Tuna shida gani? Tunatetema kila wakati.
Yaani wewe ndio kumbe wanaitwa Asha Mayele.
Wote wote wote. Aziz Ki.
Aziz Ki.
Wote ni wengi. Tunawapenda.
Na Yanga yaani utakufa nayo.
Nife na nini? Nife na nini sasa? Nisipokufa na Yanga nife na nini? Watu tunapewa raha zetu.
Na hata jua likikuchoma kiasi gani?
Nina shida gani? Acha niungue kwa ajili ya Yanga. Nipo juani hapa kwa ajili ya Yanga.
Hata mpaka saa 10.
Hamna shida, hata kama saa 12.
Bana, nani kwa nikusikia unaona unachagiza chagiza.
Sisi Yanga ya kwetu hii.
Yaani wewe hata jua likuchome, mvua inyeshe.
Ndo kama hivi jua ndo kama Yanga kwa Yanga tena.
Shida za.
Sisi tunataka jezi sisi.
Unaona unataka jezi na nini? Wananchi mna sifa.
Tuna jambo dogo sisi, hatuna mbambamba.
Yaani jezi za misimu iliyopita lakini mnajazana hivi.
Zipo mpaka msimu huu.
Au sawa, kwa sababu bei punguzo eti ndio maana mnajaa sana.
Yaani sijui nikwambieje. Wache waseme. Wache waseme.
Bana, mimi nimempenda mama hapa. Mimi nasubiri ununue afu tuongee vizuri.
Hamna shida, nitakutafuta nikishapata mzigo wangu nitakutafuta. Hamna shida.
Yaani Bunju sio mbali wala nini.
Hamna shida. Ngoja nikishapata mzigo wangu nitakuonyesha. Hamna shida. Nitakuonyesha.
Wale wanasema wanawake wa Yanga hawana hela.
Wanawake hawana hela.
Wa Yanga.
Yaani mtu yuko nyumbani wewe unapigwa na jua.
Kumbe mna hela.
Ndio kama unavyoona.
Hela zipo. Hela za kutosha, yani hata laki sio shida zangu.
Sio shida zangu, ni vitu vya kawaida tu hivyo.
Njoo huku tuone kuna shabiki hapa amenunua begi. Ili begi amenunua nani?
Hii begi kanunua mwananchi huyu hapa.
Mwananchi huyu hapa.
Bwana, ile begi mimi nimepewa tu kama
Umepewa na nani?
Na brother yangu mmoja hivi.
Zako nani?
Anaitwa Idi.
Muomba lakini maana mzigo huu tunaona begi jipya. Haiwezekani mtu aje tu alafu
Ndio kama unavyoona mzigo upo D. Mzigo D yani.
Kwa hiyo unaenda kubebea nini?
Huu bwana na ninavyosafiri nataka nguo zangu mu.
Wewe ucheze cheze mpira hivi
Mpira nacheza lakini sio ndio mpira wakubwa.
kwa wadogo.
Hao wadogo ndo nacheza.
Pale Yanga pale unatamani siku moja uwe kama nani? Mayele, Diarra au Job?
Yaani pale mimi ndio kama Jobu.
Uwe kama Job.
Jobu namkubali.
Na ukikutana naye utamwambia nini?
Naambia yani ajitahidi kivipi, ajitahidi aende ambako huko nje huko.
Bana, hapa ni Jangwani ambako vifaa vinaendelea kuuzwa vya klabu ya Young Africans. Wananchi wako kwenye foleni hapa wakiendelea kununua. Bana, njoo tuzungumze habari.
Salama kwema?
Wewe naona umenunua pensi, geuka hivi.
Ninunua pensi yase.
Hii ulikuwa ulali unaitaka.
Yaani hapa tokea asubuhi nimefika hapa, na nimembulia hivi yani. Kwa foleni nilionayo hapa yani. Na hapa saa 12 yani.
Umefika asubuhi ya saa ngapi?
Niko hapa yani tokea saa 12 na niambulia hivi yani. Na hapa nataka nitegemea nipange mstari nichukue vingine.
Kwa hapo utaratibu ni kuchukua moja moja.
Moja moja hamna. Hamna kada uwezo wako utapambania huko huko utafaidi nini?
Sasa mbona unarudi tena na ulishaenda?
Sijalizika, nataka kila rangi nibebe mimi yani.
Kwa hapo ushachukua njano bado rangi.
Njano bado nyeusi. Bado kijani. Alafu nimalize nitembee.
Kwa mpaka hapo ushatekeleza shilingi ngapi?
Vibegi vyote. Hapa 10,000, 10,000, 10,000, 15,000. Kwa hivyo 25. Kwa hiyo nimekuja na laki hapa mimi. Laki ishe yote hapa.
Kwa hiyo unachukua kimoja kimoja mpaka hela iishe.
Laki yote ishe, vichupa, sijui nini, vibegi vile.
Hivi wananchi mnatoa wapi hela? Mbona watu wanalalamika hela hawana, wananchi mna hela. Jezi 50,000 mnanunua, Jezi 35,000 mnanunua. Sasa hivi bei punguzo pia mnajazana.
Asa ukishakuwa mwananchi. Yaani ukishakuwa tu mwananchi lazima una hela. Kwanza kuwa mwananchi ni yani furaha sana kwa mwananchi, unajivunia kwanza. Yaani hadi hapa mimi mwenyewe najivunia kuwa mwananchi. Mengine hapo tu ni ya dunia, tunajua nini. Lakini kuwa mshabiki wa Yanga najivunia sana sana. Kwanza unakuwa na amani. Unafanya nini? Lazima uwe na hela. Kwani usiwe na hela?
Nimeshapata mzigo ndio huu hapa.
Shilingi ngapi
Hapa hii 10,000, 10,000, 10,000.
Sio shida zako.
Sio shida zangu kwa Yanga tena.
Na kofia juu.
Kofia kama unavyoniona, chupa ndio kama hii. Na shida gani?
Maana hii nimeona jezi ya Simba hapa kwenye katikati ya jezi za wananchi.
Nimesema Kiswahili? Naam. Ndio.
Imekuwaje?
Hapa si wanatoa huduma. Mimi nimefuata huduma.
Huduma ipi?
Huduma ya vifaa ambavyo vinauzwa hapa kama begi. Yeah.
Sasa wewe unavaa jezi ya Simba, una hapa vifaa vinavyouzwa vina logo ya Yanga.
Unajua Simba na Yanga sio uadui, ni ushabiki, ni watani wa jadi. Sawa. Mimi inawezekana mke wangu akawa anapenda Yanga na nimekuja kumchukulia mke wangu kitu akatumie. Hata kama mimi nitakuwa shabiki wa Simba.
Kwa hiyo vipi na vitu gani ambavyo umeplan kununua kwa siku ya leo?
Kuna begi hapa unaweza ukawekea nguo, bado inafaa. Kuna ile begi ndogo.
Yaani vile vile na rangi yake ya njano na kijani na logo yake ya Yanga unaenda kukaa nayo nyumbani.
Yes, mambo ya rangi hayo ni mambo ya kizamani. Yaani maisha ni uhuru, kila mmoja anapenda kile anachoamini kwa nafsi yake kwamba anakipenda. Basi kwa sababu mimi ni mke wangu nimpangie timu, no, haiko hivyo. Haiwezekani. Mapenzi yangu yatakuwa mapenzi yangu mimi na yeye, na yeye anapenda nini itakuwa mapenzi yake. Kikubwa sinsaliti. Yeah.
Na hapo umefika saa ngapi?
Mimi nimefika hapa saa 1 asubuhi. Yes.
Saa 1, yani umeacha
Yes, saa 1 mimi niko foleni, lakini utaratibu uliopanga watani zetu sio mzuri. Tunaungua na jua hapa, pesa za kwetu zinatutesa. Manake aheri pesa zetu tungeenda kula kuku na wake zetu. Lakini tunasema tuwaunge mkono, lakini wanashindwa kutupangia utaratibu mzuri. Aheri wangetuwekea sehemu hata tatu za kuuza ili tuje tuhudumiwe tuondoke.
yaani kwamba sehemu moja haitoshi.
Yes, haitoshi kulingana na utaratibu jinsi ulivyo. Kulingana na wahudumu jinsi walivyo, sehemu moja haitoshi kwa sababu tumekaa hapa kuanzia saa 1.
Na wapo wanasema kwamba hivi huyu ni Simba kweli huyu au anatuchuza.
Hapana, mimi ni shabiki wa Simba na maana nimevaa jezi yangu ya Simba, lakini nipo kwenye foleni kutii sheria na utaratibu ili nipate huduma. Hivi ni vitu ambavyo vinauzwa, nimekuambia. Inawezekana mimi nikawa shabiki wa Simba, mke wangu akawa shabiki wa Yanga. Unataka kuniambia tutakuwa tunagombana ndani kwa sababu ya shabiki wa Yanga? Huu ni mpira, mapenzi yanabaki kuwa mapenzi.
Na ukasema bana, mke wangu tulia, vile vifaa mimi naenda kukununulia mwenyewe.
Yes, yes.
Weka nyuma.
Ndio nimekuja kumchukulia mke wangu.
Bana,
Chezea mahaba wewe.
wanazungumza na wale watu ambao wanasema kwamba Usimba na Yanga ni kama uadui fulani.
Hapana. Usimba na Yanga sio uadui. Tangu hapo enzi za wazee wetu, Simba na Yanga ni utani wa jadi. Utani wa jadi sio uadui. Yes, maendeleo ya Yanga yanachagizwa na utani wa jadi wa Simba. Maendeleo ya Simba yanachagizwa na utani wa jadi wa Yanga. Yaani Yanga mcheke Simba, Simba ndo afanye vizuri.
Simba mcheke Yanga, Yanga ndo wafanye vizuri. Ndio maana ya utani wa jadi. Hiki kingine kilichokuja ni vijana tu wa sasa hivi wanashindwa kuelewa nini kilichokuwepo. Yeah.
Sawa, zungumza na wale watu ambao wako nyumbani, waambie bana, msiogope, njooni na nyinyi mpate vifaa hapa kwa bei pungufu.
Sasa siwezi kuzungumza hivyo kwa sababu nitakuwa nafanya kazi ya brand wakati nitakuwa nafanya brand. Sasa brand hiyo ni kazi ya Ally Kamwe, hiyo sio yangu mimi. Hiyo ni kazi ya
Vitu vya wananchi unavizimikia.
Ya na nimekwambia, narudia, nimekuja kumchukulia mke wangu. Basi nimekuja kumchukulia mke wangu.
Na wewe ikatokea sasa uvae jezi ya Yanga utavaa? Kwa sababu mkeo ndo anakuambia sasa bana, mume wangu mimi leo nataka kuvaa jezi.
Yes, unazungumzia interest za mapenzi ya mtu anapenda nini. Mke wangu ataniheshimu mimi ninachokipenda, hawezi kuniambia nifanye hicho kitu kwa sababu anajua mimi shabiki wa Simba. Ya, itabaki hivyo, mimi niheshimu yeye shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa Simba. Mechi ya Simba na Yanga tutakwenda, mechi inayohusu Simba tutakwenda, inayohusu Yanga tutakwenda. Yes. Hatuwezi kujali, sisi tunapenda mpira, mpira ni starehe.
Mimi nasubiri ukinunua pale nione vitu vingapi umenunua afu tupige tena.
Yes, karibu sana. Karibu, naomba tu waambie kule ndani wafanye haraka tupishe, maana tumekaa kuanzia asubuhi. Utaratibu hapa ni mbovu, tunashindwa kupata huduma. Tunashindwa kufanya kazi zingine kwa sababu tunashughulikia kitu kimoja. Itakiwa tuje tununue tuondoke tukatafute pesa, maisha yaendelee.